Mtazamaji wa Mnyasa Media, bila shaka unaona tuko hapa uwanja wa Benjamin Mkapa kukuletea matukio yote ambayo yataendelea katika mechi hii kati ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africans. Na leo mvua inanyesha kweli kweli hapa uwanjani, lakini mashabiki wa Simba wanasema leo timu yao inaenda kuchukua ushindi kwa vile mvua inanyesha, wana imani mvua ikinyesha basi watapata matokeo mazuri, lakini Yanga nao hawajapoa na wenyewe wanasema leo ushindi lazima waupate katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kabisa Simba iferi maisha yake yote. Mwenyezi Mungu, nao shabiki wa Simba wote waumwe TI wote, yani kwanza sasa hivi. Wote kama vipi nini waumwe malaria, wa Yanga wote wapone.
Wakiumwa hicho kichwa watakikata. Wakiumwa hicho kichwa watakikata.
Mimi naomba wakikate. Simba sio timu. Simba mbovu. Simba inapokuwa inafunga sisi tunapata maisha. Mimi sasa hivi ukimtoa Diamond na Harmonize, mimi ndo star, nimekuwa star kwa ajili ya Simba kuwa mbovu. Simba ikifungwa mimi nakosa ugali. Mungu naomba Simba izidi kufungwa mimi nizidi kuwa star mpaka nimempata marehemu Dida Mashamsham kwa ajili ya star.
Ha?
Japo Mungu kamchukua.
Ilikuwa kazi yako.
You know, mimi nakwambiaje? Viongozi wa Simba wanafanya Simba iwe mbovu. Mimi nimekuwa star kwa ajili ya Simba mbovu. Naomba Simba izidi kufungwa, mimi nizidi kuwa star nipate ugali na bodaboda mbili. Simba ifungwe leo mimi niingize 500,000.
Shetani nitakutafuta baada ya mechi.
Mnitafute wanikate kichwa, afu kichwa kipige penalti. Na serikali yetu tukufu isiingilie. William wa Simba ndo akate. Dada Selina Kilimani Mnara Voda awe kibendera.
Hauna dua leo?
Dua ipigwe. Wana Yanga tupo.
Tupo.
Yupo. Wana Yanga tupo.
Tupo.
Sikiliza. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ulio hai, wewe ndio ulifufua Lazaro, wewe ndio Yesu, wewe ndio kila kitu. Mwenyezi Mungu, naomba kwanza leo Ateba ateguke kiuno. Alafu Shabalala awe mzee ghafla. Alafu Mo awe ana hela kama Mr. Nice. Mungu naomba ibariki Yanga. Yanga iwe ya kwanza duniani, ichukue kombe la klabu bingwa pale Jangwani, Simba ishuke daraja.
Amina.
Amina.
Bwana, bado mashabiki wako hapa. Mmesikia
Bwana, nimekutana, afadhali tumekutana kwa mara nyingine, afadhali tumekutana. Ndugu yangu, umenyoa?
Nimenyoa.
Umenyoa kisa mke wako amefariki. Pole sana, pole sana kwa msiba, nisikukumbushe bali. Ila msiba wa Dida ulilia sana, ila ile ilikuwa trailer, ila hii ya leo utalia sana baba, unakufa tatu. Usipokufa tatu ni teni Zuchu. Narudia tena, niliongea hivyo Yanga walivyonifunga moja, lakini leo Yanga nisipomfunga tatu ni teni Zuchu. Nimemaliza. Kwa heri shetani wa Yanga. Hivi umebadilisha jina lako?
Blaza,
Umebadilisha jina lako? Kwa heri.
Hii zamani kina Pepe Kalle ndio kwa anaipiga.
Kwa mwanangu sana.
Wewe leo umeipiga na umechomekea smart boy kama Max pia Nzengeli.
Hapa kwanza hapo kama nampenda jamaa najua, na za pili Yanga kama misondo. Yaani hapo umepigaje hapo? Chuma.
Ngapi leo?
Leo bwana mimi Yanga. Lakini mpira leo yote anafungwa kutokana na hali ya hewa.
Kwa hali ya hewa wewe inakupa mashaka.
Hamna, mimi naongelea soka, siongelea ushabiki. Mimi naongelea soka. Yoyote anakaa.
Asante brother.
Haina shida.
Poa. Kitu tunaambia tayari. Funika, hamna shida hapo. Ukuta. Hao yeye wanaweka sawa. Niambie tayari. Bana, ulikuwa unasikiliza mmoja wa mashabiki wa Simba wakasema anatoa mke wake, leo ukasema unamhitaji.
Yule kasema atatoa wanawake wawili. Mimi nawahitaji kwa sababu Simba mimi namkanda goli mbili. Goli tatu.
Lakini mashabiki wenzako wanasema hali ya hewa hii inamfeva Simba, wewe uliogopa?
Una kumbukumbu, mwandishi wa habari, una kumbukumbu. Tarehe 5 mvua ilinyesha tukawatandika goli 5.
Ndio.
Na mvua ilinyesha nyingi sana. Kwa hiyo hii mvua ikinyesha sisi kwetu ndo tunaona raha kuliko liwake jua. Kwa sababu sisi tuna vikosi viwili vipana. Wao wana kikosi kimoja cha kuungaunga. Tuna wachezaji ambao wana uzoefu wa kimataifa. Umeona, ikiwa timu ile pale imetoa suluhu na Coastal Union ambayo ni timu mbovu kabisa, au sio bana? Atakuja kukutana na Yanga mwenye vikosi viwili vipana. Wao wanamtegemea Ateba. Ukiuliza mfungaji wao anaongoza magoli mangapi? Hamna. Kwa sababu sisi Kibu Denis hana hata goli. Sisi Baka ana magoli mawili, ambaye ni beki huyo. Ana magoli.
Mastreka wako nao hawajafunga.
Unajua mfumo wa Gamondi hana striker. Mfumo wa Gamondi yoyote anashinda, au sio bana? Na tunakoelekea hata huyu nani Diarra anakuja kushinda. Anakuja kushinda. Mimi na vikosi vipana bro, au nikutajie?
Tajie.
Mimi nina uwezo wa kutaja vikosi vyangu na vya makolo. Kwa sababu mimi nafuatilia mpira bro, sio kwamba naongea ongea bro. Leo kikosi cha Gamondi cha kwanza, Wa kwanza anacheza Diarra. Hicho ndio kikosi kinaingia uwanjani. Wa kwanza namba 1 Diarra, namba 2 anacheza Yao Kouassi, namba 3 anacheza Chadrack Boka, 4 anacheza Dickson Job, 5 anacheza Baka, 6 namweka Aucho, 7 namweka Pacome, 8 anacheza Maxi Nzengeli. Tuko pamoja? 9 Dube. Au sio bwana? 10 Aziz Ki, 11 namalizia nani? Malizia mwenyewe.
Mimi siwajui.
Clatous Chota Chama. Ehe.
Na ngapi anakufa mtani?
Anakufa goli 3 kavu, goli 3 kavu.
Ukifungwa tukutafute.
Mimi nakwambia hivi, chukua hata namba yangu ya simu. Wewe mimi nikifungwa nitafute, mimi nakuja kufanya interview. Maana kikosi chake, nikutajie kikosi chake alichokiweka yeye.
Maana
Mimi nishakifuatilia. Anamchezesha huyu nani Lakred ni mbovu. Anaumwa. Wanamchezesha Kamara namba 1. Namba 2 anacheza Shomari Kapombe. Namba 3 anamchezesha Mohamed Hussein. Namba 4 anacheza Hamza. Namba 5 Chemaloni. Namba 6 Fedres nani anaitwa nini? Fernandez. Namba 7 anacheza Kagoma. Namba 8 anacheza Mutale. Namba 9 anacheza nani? Ateba. 10 anacheza Ahoua. Na 11 anacheza Maktaba.
Kama MVP kama Yanga lazima utoe ahadi kama hizo, lakini mwisho wa siku dakika 90 unakuja unajikuta umekandwa 4. Naweza nikakwambia ndugu yangu mwandishi wa habari, mnamo tarehe 5 walimgea Kibu Denis mgeni mwalikwa, si ndio hivyo ndugu zangu? Au uongo ndugu zangu? Pamoja na ugeni mwalikwa Kibu Denis bado tukamkanda goli zangu akala 5 hivyo na mgeni mwalikwa. Duniani kote tafuta kwenye mechi nani mchezaji akawa mgeni mwalikwa. Tunaonaga mgeni mwalikwa unaweza kumwagiza, unaweza kumwalika hata rais wa TFF, unaweza kumwalika Mama Samia waziri wa michezo, lakini wao wamemchukua mchezaji akasema mgeni mwalikwa, baba tukamkanda hapo, kaenda kakanda Ngwala na nani na Dick Diarra pale. Biashara Kibu Denis kaishia hapo hapo. Sasa huyo umesema nani Mutale? Sasa Mutale juzi nimemsikia anasema afe Mungu afe Ateba. Ateba nimemsikiliza juzi anasema afe Mungu afe Mang'ata anatufunga. Sasa nakwambia ndugu waandishi habari, Ateba leo akinifunga hata goli la offside lio limekubaliwa limekataliwa, naomba nikamate huyo achukue nguo zangu zote hizo aondoke nazo, au la sivyo akinifunga huyo Ateba leo hii, naomba mpira ukiisha dakika 90 zikiisha, naomba nichukue niende nikamkabidhi Ateba 200,000. Nimesema watake asitake, lazima wape na Ateba wao wakiwa wao wenyeji walimgeuza Kibu Denis mgeni mwaliko na wamekandwa hapa kaka.
Haya, utopolo inatosha. Brother, cha mwisho cha kuongea na mashabiki.
Cha mwisho mimi nimwambie tu kitu kimoja. Wewe Utopolo usiondoke, njoo. Usiondoke, njoo. Njoo nikujibu. Nadhani ananikimbia. Sawa eh? Leo wasije na matokeo. Nadhani wengi wamekuja kwa matokeo. Haya matokeo wanayokuja nayo yataenda kuwagharimu baada ya mchezo ukimalizika. Na waomba waje kwa nidhamu. Simba hii sio Simba ya mchongo ambayo wamekutana naye msimu uliopita, kulikuwa na watu walikuwa wanatuhujumu. Wale watu tumewaondoa wote, tumeleta watu wapya na mpaka sasa washajizolea tuzo mbalimbali za mwezi mpaka zile tuzo za mane za mechi washajizolea. Kwa hiyo nawaomba waje kwa nidhamu, wasije kwa papala. Leo hapa kitawakuta kitu kikubwa sana. Huyo Leonel Ateba, mimi nimempa jina, huyu ni Haaland wa Tanzania. Sikumwacha Haaland wa Man City Uingereza, huyu ni Haaland wa Tanzania. Kwa hiyo naamini leo hizo goli nne anazozungumza zitaenda kurudi kwenye nyavu zake, sio Msimbazi.
Tukae na kusubiri paka.